Yes. Okay, asante.
Asante mheshimiwa. Naona mshtakiwa amenyoosha mkono.
Mmemruhusu aongee?
Ya, tumemruhusu.
Karibu.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa,
Ngoja kwanza. Tuko kwenye quorum. Tuko kwenye quorum. Unataka kuongelea kuhusiana na quorum?
Nataka kuzungumza kuhusiana na mawakili wangu na namna tunavyoenda mbele.
Mawakili wako. Okay, tumalize kwanza kwenye quorum, alafu tuende sasa tuanze kuaddress mahakama na utapata nafasi.
Nimeshamaliza kwenye quorum.
Shamaliza.
Ya, nimemaliza.
Okay, sawa. Jamhuri.
Mheshimiwa, mshtakiwa yupo na shauri kwa ajili ya kutajwa.
Okay, haya. Ngoja kaa sasa. Endelea.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, kama ambavyo nimedokeza, nataka kuzungumza juu ya uwakilishi wangu kwenye mashauri haya, na nitakachokisema mheshimiwa, naomba kirekodiwe sawasawa na mahakama yako. Mheshimiwa, nina mawakili kwa hesabu ya haraka haraka tu kwa jinsi walivyojitambulisha, na mawakili zaidi ya 30.
Yes.
Na mawakili hawa mheshimiwa hakimu, niliwachagua mimi mwenyewe, ni mawakili wangu, na niliwachagua kwa sababu nina imani na full confidence na uwezo wao wa kuniwakilisha katika mashauri haya, katika kesi hii. Wengi wao nimefanya nao kazi. Hawa wazee wawili hawa, mzee Alute na mzee Mpale Mpoki, wamenilea mimi kitaaluma, na vile vile kwa kesi ya mzee Alute amenilea literally, yeye amechukua nafasi ya mzee Lissu. Ni mawakili ambao kwa miaka yote ambayo nimewafahamu wana uwezo mkubwa sana, full confidence. Sasa Mheshimiwa Hakimu, leo hii hapa tulipo ni siku ya 68 tangu nilipoletwa mbele ya mahakama yako tukufu na kusomewa mashtaka ya uhaini. Siku 68. Na toka siku niliposomewa mashtaka ya uhaini, Mheshimiwa, uliamuru nipelekwe magereza nikawe mfungwa mahabusu. Na kwa siku 68 hizi nimekuwa mahabusu kwa wiki moja gereza la Keko, na tangu Ijumaa Kuu nimekuwa kwenye gereza kuu la Ukonga. Siku 68. Katika hizi siku 68, Mheshimiwa, mawakili wangu hawa wamekuja kunitembelea gerezani ili tushauriane namna ya kukabiliana na mashtaka haya. Hawajaacha kuja mahakamani, hawajaacha kuja magereza, na muda wote ambao wamekuja katika hizi siku 68 hawajaruhusiwa kuniona na kuwasiliana na mimi in confidence.
Hawajaruhusiwa kuonana na mimi na kuzungumza na mimi kwa faragha. Kitu ambacho kimetokea mheshimiwa, ukiingia kwenye gereza kuu la Ukonga, unapopita reception, kuna kachumba kulia kwako hivi. Hako kachumba kamegawanywa mara mbili, kamegawanywa na ukuta wa kioo. Ukuta wa kioo. Kwa hiyo wanapokuja wanasimama nyuma ya kioo upande wa reception, na reception iko nyuma yao tu kidogo, na mimi nasimama upande mwingine wa kioo.
Prison Act inasema Prison Act
Tunawasiliana kwa simu na mawakili, tunawasiliana kwa simu.
Hebu zitume zile prisoners
Hakuna fursa ya kubadilishana nyaraka, na mimi na manyaraka mengi sana. Hakuna fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti, mnazungumza kwa simu. Sasa mheshimiwa, nimedai sana kwa mkuu wa gereza kwamba kama mfungwa mwenye mawakili nina haki, narudia, nina haki ya kuonana na mawakili in confidence. Ni haki, sio mapenzi ya bwana jela, ni haki kama ambavyo nitafafanua hapa.
Sheria mpaka
Na bwana jela amenikatalia.
zinaweza kuregulate
In fact, Mheshimiwa Hakimu, kuna wakili mmoja alinitembelea hapa, nikapiga kelele sana bwana jela, akaniambia kama unaona simu haiwezekani, njoo ukae hapa reception. Reception palipojaa maafisa wa magereza, muongee. Yeye yuko upande wa pili wa ile lilango la grill la chuma, yuko upande wa pili, mimi niko upande wa gereza. Tunazungumza, maafisa wote wa magereza kama walivyo hapa wananiangalia, kila mtu anasikiliza tunachozungumza.
Ngoja tuzisome, maana hizi inabidi pia upande wa
Kila afisa wa magereza anasikiliza ninachozungumza. Bwana jela amesema mzungumze pale na wakili. Na kwenye simu, mheshimiwa, hiyo simu anaisikiliza nani mwingine? Nani anayejua kwamba kuna mtu mwingine huko anayesikiliza tunachozungumza? Nani anayejua kwamba kwenye control room hakuna vinasa sauti, hakuna bugging instruments kufanya nini? Kunasa mazungumzo yangu na mawakili. Sasa mheshimiwa, twende kwenye sheria. Twende kwenye sheria, kwa sababu hii ni mahakama ya sheria. Mheshimiwa, nataka nikusomee kanuni ya 13, kanuni regulation 13 ya Prison Management Regulations 1987.
Rudia tena.
Ni Prisons in brackets Prison Management Regulations 1987. Government Notice number 60 of 1987.
GN.
GN 60 of 1987 inasema hivi, nitaisoma kwa Kiingereza na nitaizungumza kwa Kiswahili ili umma huu wasikilize yanayoendelea gerezani. Every prisoner shall be given all reasonable opportunities Of communication with his legal advisor or with such other person as the officer in charge may approve as representing the interests of the prisoner, and a visit to a prisoner by the legal advisor or such other person shall take place within the sight but out of hearing of the prison officer. Within sight, out of hearing. Out of hearing.
Kuna kitu kimoja labda kiangalia basi lazima tujue prison ni nini.
Sasa mheshimiwa, hii
Sisi tunatafsiri sheria.
principle, hii kanuni kuu kwamba wakili na mshtakiwa wanatakiwa wasisikilizwe maneno wanayoyazungumza na mtu mwingine yeyote, ni sehemu ya sheria kuu za kimataifa, Mheshimiwa Hakimu.